Wangu ninamkaribisha sasa tuzungumze pamoja. Karibu sana Sheikh. Karibu sana.
Nashukuru sana Sheikh.
Karibu. Tunaanza moja kwa moja kuzungumzia siku hii ya Maulidi, na hapa leo tutajikita katika masuala mawili matatu, lakini kwanza ni vizuri tukafahamu makuzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru sana ndugu yangu The King kwa kupata tena nafasi hii ya kuzungumza na watazamaji wa Channel 10 kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nianze kwa kuamkia maamkizi ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na katika siku hii ambayo usiku wa kuamkia siku kama ya leo alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kwamba mwezi 12 ya mfungo 6, tunakumbuka tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo alikuwa nazo na alisifika nazo mpaka mwisho wa uhai wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia zake Mwenyezi Mungu alizizungumzia katika Qur'ani kwa ufupi mno, lakini ilikuwa ni kilele cha ubora wa sifa pale aliposema innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia njema, kwa maana kwamba zile tabia njema basi wewe umezivuka, uko juu zaidi, na mpaka kufikia hatua ya kupewa tazkia hii, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu tayari amemtambua ubora wa tabia yake, basi bila shaka ukiingia katika historia yake utakumbana na sifa ambazo kwa mwanadamu mwingine ni vigumu sana kuzipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekamilika kitabia, na yeye mwenyewe alisisitiza swala zima la tabia pale aliposema kwamba akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, yule ambaye katika waumini ambaye imani yake imekamilika zaidi, iko katika ukamilifu, kipimo chake ni swala la tabia. Kwa maana kwamba aliokuwa na tabia njema zaidi, basi huyo ndio ambaye imani yake imekamilika zaidi. Na akasema siku ya Kiyama peponi, yule ambaye atakuwa karibu zaidi na Mtume, yani kwa maana kwamba zile daraja zile, kuna grade tofauti peponi, kuna wengine atakaa pepo ya chini, juu, juu zaidi, juu zaidi, mpaka ile VIP, kwa maana kwamba uko moja kwa moja na bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi yupi ambaye atakuwa karibu zaidi na Mtume? Ni yule ambaye alikuwa na tabia nzuri zaidi. Kila tabia zikiwa ni njema zaidi, ukifanana zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kitabia, basi wewe maana yake utakuwa karibu zaidi na yeye. Si hoja tu kwamba unafanya ibada sana halafu ukaacha kuwa na tabia nyingine njema. Hizi zitakufanya pia ukose kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hukuwa na tabia nzuri kama alivyokuwa yeye. Tukirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maamrisho haya ya kuamrisha watu wana tabia njema, yeye aliyatafsiri kivitendo pale aliposifika kwa tabia nzuri tangu utotoni mwake, kama tulivyotangulia kusema jana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukutwa na kashfa ya aina yoyote tangu utotoni, hata kama ni kashfa ndogo. Hata ilifika hatua hata kwenda tu katika starehe za kawaida. Ilipangwa siku moja kwamba kuna sherehe kubwa katika kijiji chao, katika eneo ambalo alikuwa anaishi, na kulikuwa na ngoma ngoma tu ambazo kipindi hicho ilikuwa inaonekana ni kitu cha kawaida, lakini kwa sababu hii baadaye ingekuja ingeonekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alishiriki katika utoto wake kwenye mambo kama haya, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakwenda kule kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia na mambo mengine hakuwahi kukutwa na kashfa ya aina yoyote, na kila akikuwa sifa kubwa ambayo alikuwa anajulikana nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam mitaani, zaidi ya kwamba alikuwa akijulikana kwa jina la Muhammad, akijulikana kwa jina la mkweli mwaminifu. Hii ndio ilikuwa sifa yake. Ukisema tu mkweli mwaminifu, basi ni yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mwenye huruma sana na mapenzi makubwa sana na watu wake, na pia alikuwa ni mtume ambaye wa mahusiano, akijitahidi sana katika swala zima la kuhusiana vizuri na watu wa aina tofauti, kwa maana kwamba utakuta hakubagua rika, hata mtoto mdogo aliamiliana naye vizuri. Hakubagua kabila, hakubagua rangi wala jinsia wala dini. Mtume sallam alikulia katika maadili mema na tabia njema kwa kila hali, kwa kila namna ambavyo unaifahamu tabia njema iko vipi.
Haya, mpenzi mtazamaji, huyo ndiye anayezungumziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye leo hii usiku wa kuamkia leo tumeadhimisha Siku yake kuzaliwa, na hapa tunazungumzia tabia, tunazungumzia mahusiano.